*150*03# unajiongezea nafasi ya kujishindia IST mpya zinazotolewa mwaka mzima na cash hadi milioni 300. Kuna iPhone, ada kwa wanafunzi na kushinda ni rahisi sana. Unachotakiwa ni kufanya miamala zaidi kujiongezea nafasi ya ushindi. Pakua app ya Sim Banking iliyoshinda tuzo ya app bora ya fedha Tanzania kupitia App Store ama Play Store. Lakini kwa ambao tunatumia viswaswadu kama kawaida, tunapiga *150*03#, ikiwa ni bure kabisa. Ukiwa na Sim Banking basi unafanya kila kitu humu tu. Bwana, mambo ndio hayo mwana michezo. Lakini Afia soda bwana ni miongoni mwa soda sasa hivi ambazo zinaendelea kufanya vizuri kabisa, na sasa hivi imekuja na muonekano ulio mpya kabisa kwa ajili yetu. Kwa hiyo kukumbushe tu, sasa hivi inapatikana kwenye mils 300 na 400 zile chupa zake zile, lakini bei ni ile ile. Na zaidi ya hapo, sasa hivi kuna ladha mpya kabisa, kuna apple, kuna lemon lime yenye ukali wa baridi, lakini pia na tangawizi yenye msisimko. Kwa hiyo pata yako leo kwa maduka yote. Tunakwambia Afia Flevika kijanja. Lakini usiache kujipongeza kama ambavyo nilikwambia awali, wakati ndio huu wa kuendelea kujipongeza kwa kadri muda unavyozidi kwenda, kwa kadri ambavyo tunazidi kuwa na uhai, basi endelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki kikubwa ambacho ametupatia sote. Na ndio maana tunasema usiache kujipongeza hata kuwa msikilizaji wetu pia kwa mwaka mzima. Na sasa hivi tumeingia mwaka 2026, mambo ni mazuri kabisa ambayo tunaendelea kukupatia na tutaendelea kukupatia hapa hapa kupitia vipindi vyetu mbali mbali. Na ndio maana huwa tunapenda sana kukwambia kwamba wewe ni familia, respect ifike kwako wewe mwana familia wa EFM, mwana familia wa Sports HQ, kipindi nambari 1 cha michezo hapa Tanzania. Asante kwa kuwa familia yetu muda wote bila kutuchoka, hata kama kuna kuwa na makwazo ya hapa na pale, lakini unasema ah, bwana we EFM mimi naipenda hivyo hivyo, uko na sisi tu muda wote bila kuchoka. Tunasema asante kwa kufanya hivyo muda wote. Tuko hapa wana michezo wenzako, tuna Hassan kocha Tiga na Lukinja Salumu Mnolela pamoja na Abisai Steven, tukiendelea kutazama haya mambo ya usajili. Na wakati Mnolela anazungumza, Abisai ukataka kumuingilia tena na matangazo yakakuingilia, jambo likawa halijafanyika. Haya, tuende kazi.
Alitaka kuchangia.
Ndo hayo hayo.
No, yani nilikuwa namuuliza Mnolela.
Somo ni
Kwa hiyo Dube anapofunga sasa hivi ni nguvu ya mchango wa hela.
Mchango wa?
Mchango wa hela walipokuwa wanamchangia.
Dube bado.
Sikuwa nasema pale, unajua striker naye hawana uhakika mpaka wamchange change ndo afunge.
Anabustiwa.
Yani Dube bado. Yani Dube bado anafunga. Unaona kwa mfano mechi ya Coast ile. Si ndio ya mwisho ya ligi ya Yanga acheza. Yani alikosa nafasi nyingi alafu kaja kufunga goli moja tu. Sasa Dube bado ni mshambuliaji ambaye inawalazimu Yanga watengeneze nafasi nyingi ili afunge goli moja. Ndio maana umeona hata wakina Dumbia, ujue Dumbia ukiangalia takwimu zile pasi elekezi nani Abisai anazopiga nyingi, yani unaona kabisa hapa ni hizi ni pasi ambayo ilitakiwa iwe goli kwa mshambuliaji, lakini unaweza kukutana na pasi wa mtu kama Dube au Yoboeli sijui ndo anakosa. Kwa hiyo assist ile ya Dumbia inafutwa, inaonekana Dumbia haja assist kwa sababu
Assist haiwezi kuwa assist kama haitimii.
Mtu hajafunga.
Yes, haijafunga.
Sisi ndo nasema yani
Sasa sorry kidogo. Ukimpa daraja kwamba yeye alimaliza jukumu lake alafu labda mshambuliaji ndo kachelea kuscore, maana yake yeye katoa pasi. Hapana. Aim ya kwenye football timu ipate goli. Hata yeye angeona alternatives ya kutoa pasi au kuscore kwa sababu target shabaha ya timu ni kwenye kupata goli. Yes. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba labda midfielder akafanya wajibu wake, alipaswa kuwa assist kwenye takwimu ila mfungaji ndo kamlet down. Hapana. Yes, otherwise tu wamekosa goli kiujumla. Lakini sio kwamba midfielder amehitimisha na assist, wanakuja kuiconsider kama pasi msaada baada ya kuhitimishwa wavuni. Wapo wanaokosa kwenye moja, kwenye mbili utasema midfielder alitimiza wajibu, inakuwa sio sahihi.
Mimi ninachosema teacher, kwa mfano hata Abisai nafikiri wiki mbili zilizopita wakati ule wa klabu bingwa ulikuja na takwimu hapa kwamba Simba ilikuwa ni timu ya pili Inayotengeneza chance nyingi kwenye mechi, afu wanazikosa, wanazipoteza, si ndio? Sasa maana yake kwamba viungo wanafanya kazi yao.
Nafasi tano walipoteza.
Ehe, yani Simba ni timu ya pili kwenye klabu bingwa Umeelewa?
Nyuma ya Esperance.
Lakini wanazipoteza washambuliaji. Maana yake sasa hapo ukiwa mwalimu unarudi nyuma unaongea na viongozi, bwana, viungo unaona nafasi wanatengeneza sasa. Mtu wa kuweka nyavuni ndio hakuna. Kwa mfano hata Yanga, yani pale unaweza ukakaa KMC pale, labda unaangalia michezo ya Yanga kila muda tu aya aya, yani Dube hizo zote anakosa wakati huo viungo wanapika. Umeelewa? Sasa sometime unaweza assist mchezaji asitoe assist kwa sababu huyu hajafunga, lakini ukakaa huku nje mwalimu na peni na karatasi ukaangalia, je, hawa viungo wangu wamewapasia mipira mingapi wale washambuliaji ambao unaona kabisa ile ni pasi elekezi, yani ni kiungo ni striker tu kuweka nyavuni. Kwa hiyo pale upo mwalimu anaweza kawa asio ka assist, lakini pale pale ukasema hapana, hapa ili sio kosa la kiungo, ili kosa la mshambuliaji.
Ah, okay.
Mshambuliaji si ndo aweki mpira nyavuni, ila kiungo kashatimiza wajibu wake.
Ehe, kocha.
Yupo sahihi. Sasa pale ndo inahama kutoka kwenye assist kuwa accuracy. Yaani mimi nimeuendelezeje mpira kutoka kwangu. Umenielewa? Nimepewa pasi na Mnolela kama kiungo wa chini labda namba 6. Mimi kama namba 8, si ndivyo? Nimeusupply kwa mfungaji. Mimi kutoka kwangu mpira ulikuwa salama kabisa.
Sahihi.
Yule kakosa kuendelea pale, unatajwa kwenye level of accuracy. Usahihi wangu sio assist. Assist inakwenda kuhitimishwa baada ya kuwa mpira umekaa wavuni. Ndio ile pasi yangu inatani kuwa ilikuwa pasi msaada ya kufunga. Sasa ukisema kwamba midfielder wa juu anapiga sana maassist watu hawafungi, hapana, pale tunamweka
Yaani kule inapotoka inakuwa iko sahihi.
Ndio.
Yule mpokeaji sasa.
Yes.
Sema yani huyo Dube
Mimi nimemuelewa teacher, nimemuelewa na Mnolela. Ni dhana ya tafsiri sahihi ya neno ndio teacher anayosisitiza. Kwa lugha nyingine, kama niko sahihi wataniambia. Kitendo cha kiungo kupata mpira na kupiga pasi ambayo imetengeneza nafasi kubwa ya mshambuliaji kufunga, lakini mshambuliaji hajafunga, Hii sio assist.
Hajafunga.
Hii ni big chance created. Kiungo ametengeneza nafasi kubwa yenye uwezekano mkubwa wa kufungwa goli, lakini mshambuliaji hakufunga. Kwa hiyo hii tunaisemaje? Tunasema leo Ticha Tigana ametoka kwenye mechi dakika ya 70, lakini kwenye dakika hizi 70 Ticha Tigana ametengeneza nafasi 4, lakini watu hawajafunga. Kwa hiyo zinaitwa chances 4. Si ndio? Kama ni uwezekano zaidi wa kufungwa tunasema big chances.
Big chances, yeah.
Sasa tunaondoka kwenye mechi, Ticha Tigana ametengeneza hiyo nafasi, Abissay nimefunga zote 4. Ticha Tigana anatoka, watu ndio wanasema Ticha Tigana leo ameassist au ana assist 4, kwa sababu zile pasi zake na zile big chances alizotengeneza zimefungwa, zimekuwa magoli. Kwa hiyo kwa mfano wa Dumbia na Dube ni kwamba Dumbia anapiga pasi ambayo inatengeneza nafasi ya Dube kufunga, Dube afungi. Tunasema Dumbia ametengeneza nafasi ila Dube hajafunga. Lakini anapiga pasi nzuri, Dube anafunga, tunasema Dumbia amemuassist Dube. Nadhani hapo ndio tulikuwa tunajadili.
Kabisa, na ndio hizo nafasi ambazo 12 anakuja kufunga mbili au moja.
anafunga moja.
Ndio shida yani.
Yaani Yaani viungo
12 nyingi sana.
Mfano.
Kama ni mfano sawa.
viungo wanatengeneza, alafu Dube anakosa.
Kufunga pale ndio inakuwa mtihani.
Mwisho wa siku sasa ndio anatoka, watu wanaanza kumuombea huko, bwana akapelekwe akaombewe, kwa sababu chances zinaonekana za yeye kufunga.
Au pale pale mwenyewe anajiongeza tena, ndo kupambana, unajua ile unaona kabisa mapambano.
Na hadi anasema da bwana sijui nina nini, kwa sababu unajua ukiona mpaka striker
Yaani kwa mimi issue ya Dube nilivyoiona, Mnolela, mtazamo wangu, lakini mimi napenda kujibaiba, kufuatilia fuatilia kwa utulivu muda fulani. Yaani kwa mimi nilichokigundua, yani kile ndo kiwango cha Prince. Yaani yule ndo Prince alivyo. Mambo ni mawili tu. Uchague anachoweza kukifanya kwa uzuri zaidi chenye mchango kwenye timu, au wewe uchague kuona ambacho hawezi kufanya na ukijadili. Sio, umeelewa? Prince kwa nini anaendelea kupangwa? Sawa. Ana uwezo mzuri wa kucheza kwenye nafasi ya namba 9 kwa pressing nzuri kiasi. Ana uwezo mzuri wa kulink play, hii ndio sifa yake kubwa. Ukimpigia yeye mpira Mpira unakuwa salama. Mara nyingi shambulizi haliharibiki. Inaweza kuchelewa kwa sababu hajageuka vizuri, mtu kapita kwenye nafasi kwa kasi, lakini ana uwezo wa kuipiga hii pasi ikaenda kwa mtu mwingine aka maintain ile flow ya shambulizi, timu ikabaki kwenye eneo hilo hilo inaendelea kushambulia. Lakini ana uwezo kutoka kwenye nafasi kwa lahai walinzi wamfuate kwenye hatua tatu alizotoka, kiungo mwingine akaingia akaenda akafunga. Urudi goli alilofunga Pacome likana na mjadala la offside, alienda kushoto kule akagusa mpira, wakina Deroko akatoka naye. Wakati anarudi yeye Pacome akapita haraka, yeye akiwa nyuma yao akaenda akafunga goli. Hii ni mifano tu ambayo naitoa, si ndio hivyo? Sasa na ndio maana hiki tunachokijadili, kocha wa Zimbabwe amekiona, umeona eh?
Anamweka ndani
Na amekiona, kumbe huyu bwana pressure ya kufunga itamtafuna huko Tanzania.
mzuri.
Nikisema awe namba 9 kwenye mashindano makubwa kama haya, akikosa nafasi moja tu huyu mchezaji namkosa. Sasa ili nipate uzuri wake namweka nyuma ya striker acheze kama namba 10, lakini najua akiwa kwenye box he can score. Mimi nataka tu faida ya chance creation, nataka build up, nataka link play kwenye mechi hii, na alicheza vizuri sana mechi ya Egypt kama tuliona, mbali na goli alilofunga, lakini ile link up play yake kwa sio mchezo. Kuna muda alimtafuta Jalai bonge moja la penetration kutoka katikati mwa uwanja. Sasa sio mastriker wote wana footwork nzuri na passing ability. Kwa hiyo sasa Yanga makocha ambao wameendelea kuja wamechagua hiki kwa Dube, kwa sababu asipofunga yeye akafanya link play, Pacome, Maxi, Mudathiri, timu yao inaenda. Ila ingekuwa afungi na wenzake wafungi, mimi ninavyoongea na nyinyi, Yanga ingekuwa tayari wana mastriker washanunua.
Ingekuwa Simba moto.
Basi Dube
Kwa hiyo Yanga wamechagua hiko na ule ndio uwezo wake.
Dube inatakiwa acheze sasa na striker mwingine
Possible kama anavyofanya timu ya taifa sasa hivi.
Yeah.
ili awe bora.
Sawa.
Kwa sasa na wewe kesho kija tusijadili Dube tena, uchague sehemu ya kumkubali.
Sasa je,
Hivi ndivyo alivyo, kwa sababu nafasi hizo atakosa, mimi nakugarantii, si ndio uwezo wake.
Sawa.
Kwa hiyo tukirudi yote sasa ujue Dube anakosa sana. 2026.
Tumalize la usajili ama tulisitishe kwa muda tu kwa hivi sasa. Kwa namna ambavyo mnajua, natamani kusikia mmoja mmoja hapa azungumze kwa nafasi yake. Kuna timu za scouting kwenye hivi vilabu vyetu, kwa maana ya klabu zetu hizi kubwa mbili, Simba na Yanga.
Huyo huyo unayemwangalia ndo swali lake.
Kocha Tigana Lukinga. Simba wana timu ya scouting, Yanga Afrika wanayo, ambao ndio inahakikisha kwamba usajili unaenda vizuri.
Huyo huyo huyo.
Scouting team ina ripoti kwa technical director. Sasa kwa kuwa hizi timu hazina technical director, maana scouting team hakuna.
Hakuna. Kwa hiyo Simba nani anafanya usajili? Ambaye anakuwa na jicho sasa la kuona huyu mchezaji anatufaa kwenye klabu yetu.
Pamoja kwa klabu ya soka Simba sifahamu nani anafanya pia.
Fahamu. Yanga Afrika? Au fahamu?
Yes, kwamba
Simba wana kamati ya usajili
kamati ya usajili unaweza ukadefine kwamba unafikishiwa mezani
ambayo ndo kuna wakati alikuwa anaongoza Try Again, kuna wakati alikuwa anaongoza Magoli. Sasa Magoli ndo katoka sasa hivi kawa mwenyekiti.
Ambayo bado pia haujui ni nani ambaye anai.
Sasa hivi Try Again kaekwa pembeni kabisa, ila mwanzo alikuwa ndo Try Again.
Magori tayari ana cheo kingine.
kwenye
Try ndo aliletwa sasa.
kamati za usajili mara nyingi zinakwenda kwenye kufinalize jicho la kiufundi kutoka kwa scouting team. Yaani lazima kuwe kuna panel ya ufundi ndio inao point mchezaji, kwa nini tunamtaka, philosophy yake, play style yake, anaweza kumiti na timu yetu. Kamati inakwenda kwenye kuhitimisha kwenye amount zile, makubaliano, maridhiano pamoja na uhamisho wake, fedha na nini. Sasa ni mara chache sana, kwa mfano timu aliyokuwa anahitaji hiyo, hebu muangalie mtu wa idara ya ufundi wa moja kwa moja yupo hapo, unapata ukakasi, yes.
Unapata ukakasi kidogo.
Lakini
Scout alikuwa ule nani ule Kadena sijui alijiuzuru juzi hapa.
Melis kitu kama hicho.
Melis alikuwepo scout.
Ndo hayupo.
Akajiuzuru.
sasa pamoja na hiyo scout ana ripoti kwa kocha moja kwa moja au kwenye ana ripoti kwa technical director ambayo ndo anampa dira ya ufundi, tufanyieni hichi, sogeni hapa, tuleteni mtu hivi.
Kwa timu zetu hizi si hawana.
Ndio maana tuna
Scout anaripoti kwa CEO.
Kwa kamati. Ile kamati sasa inafanya kazi gani?
Unaona sasa. Kwa hiyo kumbe kuna shida mahali kwa hizi timu zetu.
Maana kuna Simba, sikiza tu, Simba walikuwa na scout.
Na ndio haya matatizo yote yanajitokeza.
Walikuwa na kamati ya usajili ambayo ina mwenyekiti kabisa.
yule Mholanzi unayemsema wewe Mets,
Messi. Yaani Simba walikuwa na naniu kamati ya usajili ambayo ina mwenyekiti. Kuna wakati alikuwa Try Again, kuna wakati alikuwa msimu ulioisha alikuwa Magoli ndo alisajili hadi akatamba siku ile Simba Day pale. Bwana, hii timu safari hii watu watakoma. Alafu pia ndio kuna CEO. Sasa hapa sasa ndio icheni Kweli inatoka kwa scout, alafu scout anaipeleka tena kwa kamati au moja kwa moja inavuka?
Sawa, tutakuja kulimalizia hili mwana michezo. Tuwashukuru sana Afia Soda, yes, Watercom ambao sasa hivi wamekuja bwana na muonekano.
Mchezaji ambaye amechukua nafasi yake Bala Musa Conte hakuwa anapata nafasi kwenye kikosi cha Yanga. Kwa hiyo Yanga alikuwa anacheza na Duke Abuya, Mudathir Yahya pamoja na Max Nzengeli. Na kuna time alikuwa anacheza Mudathir, Duke Abuya na Mohamed Doumbia. Lakini Mudathir kwa sasa ni mgonjwa na anajiuguza goti lake baada ya kufanya upasuaji, na sababu iliyomfanya akose AFCON. Kuna muda kidogo wa coach kuangalia nafasi ya mtu ambaye anaweza kusaidia hapo. Huenda akaingia kwenye eneo hilo, kwa sababu hata Aziz amekuwa hajaaminiwa na huyu mwalimu aliyekuwepo.
Ndio.
Kwa hiyo sasa kuhusu kuingia moja kwa moja, nadhani kwenye michezo ya mwanzoni coach atakuwa anamwangalia kwenye mapinduzi, alafu ndo atafanya maamuzi. Lakini kuhusu uwezo wa Mohamed Damaro Camara, ni kiungo mkabaji, anakaba sana, anafika sana kwenye matukio. At least kidogo ana technical ability ya kupata mpira, kuuficha kwa mabavu alionayo. Kwenye passing iko angalau sio kama viungo wale wakabaji wengine kwamba wakikaba wana struggle kupiga hata pasi nzuri. Huyu amejitahidi kwenye eneo hili, lakini issue yake ni sio kiungo mchezeshaji kama Yanga wanavyotaka. Unajua mpaka Yanga wanahangaika hangaika pale kwenye namba 6, kuna kivuli cha Khalid Aucho, au niseme kuna mzimu wa Khalid Aucho unawatafuna viungo wengi wanaoenda Yanga sasa hivi. Aucho imefika hatua yeye ndio kama marking scheme ya mwalimu kusaisha mtihani. Kama kuna kiungo anasajiliwa, wanamwangalia ana sifa zile zile za Aucho, asipokuwa nazo hata mbili moja, watu wanaanza kuona huo usajili sio mzuri. Na yule mchezaji akicheza kwa namna yake ili kutaka kuzoea, wanaona hapana, hapa huyu sio mzuri. Si unaelewa? Hii kitu kinawatesa sana Yanga pale, naona kuna mzimu wa Aucho unawatesa pale. Kwa mfano Aziz Andabwile anacheza kwa game yake, mkabaji na hold position, anaruka vichwa, hiyo namna yake ya kucheza, pasi fupi fupi afu anatulia. Sio playmaker sana kama Khalid. Watu wanaanza kumfananisha, unajua bana Azizi sio level za Aucho bana. Lakini ni namna yake ya kucheza. Ni kazi ya kocha kutafuta namna nyingine ya kutafuta playmaker. Lakini watu wanalazimisha Aziz Andabwile awe Khalid Aucho, kitu ambacho hakiwezekani. Andabwile akakaa pembeni. Wamemjaribu Musa Balakonte kidogo, wameona kabisa huyu sio Aucho. Na wengine ndani ya Yanga wanasema huyu bwana sio namba 6, huyu ni namba 8. Sasa unajiuliza wakati anasajiliwa walimuona namba 6. Hiyo namba 8 wamekuja kuijua akiwa Yanga. Hiyo ni shida pia vile vile, kwa sababu wanataka awe Aucho. Huyu Damaro wakisema awe Aucho hawezi tena kuwa Aucho, watamuona hatoshi. Ni namna ya Yanga kuwaona viungo wakabaji kwa namna ya wao viungo walivyo, wakubali kwamba Aucho hayupo Yanga kwa sasa. Watafute namna nyingine ya kuwaona wachezaji wao. Hii naona inawasumbua hata kwenye kuwajaji. Kwa mfano ukiwa na Kamara, Amin Damaro, usitegemee kiungo awe playmaker sana. Wewe tegemea awe anakaba, tegemea aone zile tough games, ana push push, kuna namna huwa anapenda kukimbia na mpira kidogo kuuficha, tunasema ball carrier eneo fulani, akiwa na hizo moods. Ni kiungo namna hiyo. Sio sasa wamuone kama kiungo mpasiaji ana dictate midfield, ili eneo sasa lina kiungo amempata the tank kama lead. Naona wakifanya hivyo itawasumbua. Lakini kama Duke Abuya anakuwa fit 100%, kama Mudathir Yahya anakuwa fit 100%, nafasi ya Damaro inakuwa ni ya ziada, inatakiwa aipiganie kwa sababu Duke Abuya anaofa vitu vingi vizuri kuliko Damaro. Mudathir Yahya anatoa balance nzuri kuliko Damaro. Kwa hiyo Damaro kwenda Yanga kwangu sijaona kama ana uhakika wa namba wa 100%. Labda apambane, aelewane na kocha mpya, aanze kutuonesha kiwango ambacho hajawahi kutuonesha Singida, then kocha aseme wewe sasa tunaenda na wewe. Lakini kwa ninavyoona wale watu wakiwa wazima bado wana kazi ya kutafuta nafasi kwenye ile midfield ya Yanga pale, kwa sababu Max Nzengeli pia yupo pale kwenye wale watatu. Kwa hiyo mimi nawaona Yanga kwa namna hiyo. Lakini pia Ticha Tigana na Mlolela na Tunu.
Naam.
Yanga wanatuambia wao ni next level. Yanga wanatuambia kuna mambo mengi wamevuka.
Hususan kwenye usajili na ustaarabu wa kufanya taratibu za usajili. Lakini namna walivyofanya usajili dirisha hili, kuna ujumbe mimi nauona. Naona kuna touch moja Yanga ya usajili haiko sawa, kama ambavyo wao wenyewe walikuwa wanafanya vizuri kwenye hii misimu minne mpaka kuifanya timu yao kuwa kali kiasi hiko. Kuna touch imepotea, kuna ubora wao kwenye usajili wa kuchagua wachezaji umeshuka. Kuna namna yao ya kuangalia wachezaji wa kuwasaidia na kuweka kwenye timu siuoni kama walivyokuwepo. Hebu vuta picha Yanga ambayo ni kubwa na kujinasibu ni wakubwa. Leo wanaamini wachezaji wao wa solution wa kuokoa msimu wapo kwenye timu nyingine hapa hapa Tanzania ambayo ni Singida, ambao ni wadogo kwa Yanga kwa umri na hata kifedha na hata kiuzoefu, kila kitu, fan base, management na uzoefu, everything is different, si ndio hivyo? Leo wanaamini msimu wao umefika hapa, hawajawa bora kwa sababu ya wachezaji wapya hususan wa kigeni waliowasajili. Kwa hiyo solution yao ni kufanyaje kuokoa msimu wao? Wanaenda Singida kuchukua midfielders, Maruf Shakei, wanaenda mchukua Mohamed Damaro. Lakini Ticha Tiga anaangalia hawa wachezaji wawili.
Yes.
Singida walikuwa wapate nafasi kule. Damaro alikuwa anapata tabu kwa Khalid Habib Gego kupata nafasi.
Kabisa.
Maruf Shakei, yes, Maruf Shakei naye alikuwa na struggle tena baada ya Chama kuingia imekuwa shida.
Mzawa Gego.
Sasa Yanga wanaamini wale wanaenda kuokolea msimu. Kwenye mpira inawezekana wakawasaidia, lakini mpaka wanafanya hii move, mimi wamenitumia ujumbe kwamba kuna kitu chao kwenye usajili Yanga hakipo sawa kama tulivyozoea.
Sawa, na tutabaki hapo hapo kulitazama hilo kiundani zaidi, lakini nikukumbushe tu kwamba tuko na Total Energies ambaye ndiye mdhamini rasmi wa mashindano ya Kombe la Mataifa Afrika AFCON, ambapo Morocco ndiyo mwenyeji wa mashindano haya, na kauli mbiu ya Total Energies kwenye mashindano haya ni soka limetua nyumbani Afrika. Wakati mashindano ya AFCON yakiendelea, Total Energies imetuletea ofa kabambe ya gesi ya kupikia. Kwa hiyo unafurahia ofa kabambe kwa kujipatia mtungi wa gesi wa kupikia kutoka Total Energies kwa bei rafiki kabisa. Mtungi wa gesi wa kilo 13 uliojazwa gesi ni 50,000 tu, na mtungi wa gesi wa kilo 6 uliojazwa gesi ni kwa 30,000 pekee ukiwa umekamilika na vifaa vyake. Ofa hii inapatikana mpaka tarehe 18 ya mwezi huu Januari katika mikoa ya Arusha, Kilimanjaro pamoja na Morogoro. Kwa hiyo hii si ya kukosa hata kidogo. Kwa maelezo zaidi unaweza ukapiga hii namba bure kabisa 0800 750 242, 0800 750 242. Total Energies wanasema gesi ya Total Energies, gesi bingwa, pishi pambe. Hayo ndiyo mambo bwana kutoka Total Energies. Lakini Swahiba, kama wewe ni mkulima, mfugaji, mvuvi, muuzaji au msafirishaji wa bidhaa zote za kilimo, benki ya CRDB tunakupatia akaunti ya Fahari Kilimo itakayokuletea tija kwenye shughuli zako za kilimo. Akaunti hii ya Fahari Kilimo inapatikana kwa mkulima mmoja mmoja au vyama vya ushirika au vikundi vya wakulima, na inafunguliwa kwa kiasi nafuu kabisa, shilingi 3,000 pekee. Na kizuri zaidi ni kuwa akaunti ya Fahari Kilimo haina makato ya kila mwezi na inakuwezesha kupata elimu kuhusu namna gani unaweza kuongeza ufanisi katika shughuli za kilimo na masoko kupitia meneja mahusiano mahsusi kwa ajili yako. Tembelea tawi lolote la karibu la benki ya CRDB kufungua akaunti yako ya Fahari Kilimo leo hii. Tunakwambia CRDB Bank, tunakusikiliza. Tunaendelea na hili la usajili na namna ambavyo Yanga Afrika ni kama vile wamesuasua kocha Tiga na Lukinja.
Naam.
Kwanza unakubaliana na hilo kwa asilimia ngapi?
Mimi hoja yangu ya msingi niliwahi kuiwakilisha hapa.
Ndio.
Kwa the way nilivyokuwa naiona Young Africans hii, sikuwa naona kama kuna umuhimu wa kufanya usajili katika dirisha hili. Yes, kuna vitu vingi nilikuwa naviangalia, availability ya wachezaji nyota sokoni unaweza kumpata katika nyakati hizi akiwa na current form nzuri.
Ndio.
Hapo unaona anazungumzwa Damaro ambao hachezi, maana yake current form haipo vizuri. Sasa mimi sikuona sababu na nilisema hivyo na watu kwenye maoni yao wakaja Yes, walinishangaa.
Walikushangaa. Wakasema teacher amekula maharage ya wapi?
Yes. Ya wapi? Sajili mbili ambazo zimekwisha kutambulishwa rasmi. Unaona kabisa kwa mfano bwana mdogo mzawa Mwanengo, tulishauri, tulisema kwamba hii kama ni imekuja ili wajibike sasa hivi kwenye timu kwenye dirisha dogo, basi inawezekana ikawa sio sahihi. Otherwise kwamba unatengeneza future yake kwa mchezaji wa miaka 22, alafu unamtizama kwamba anaweza aka shoot performance Kukawa kuna kunyang'anyana katika dirisha kubwa. Kwa hiyo vyema ukamchukua sasa, kwa sababu kulikuwa kuna uwezekano akabaki kwenye klabu yake ukamaliza taratibu, unajua vitu kama hivyo. Sasa unaona kama hizi sajili mbili tu zimeshaanza kuleta labda doubt kwa maana moja au nyingine. Kwa hiyo katika swali lako lote bado tutarudi kwamba kwa kuwa sikuona umuhimu wa kuingiza wachezaji dirisha dogo hili kwenye upande wa Yanga katika level ya kimataifa na watizama pia na kwenye level ya ndani. Kwenye ndani wamesha dominate each and everything, wanapata matokeo kila uchao kwenye games zote ngumu. Sasa hawa wachezaji nafasi zao ikoje ndio swala la kujiuliza.
Sawa, Salumu Mnolela, hapo hapo kuna sehemu labda kuna vuja kwa klabu hizi kubwa tukitazama Yanga Afrika na Simba, kwa sababu kama mnafanya usajili alafu mwisho wa siku ule usajili unakuwa huwasaidii, dirisha dogo mnaanza kuhaha tena kutafuta wachezaji ambao watakuja kuwasaidia kipindi hicho, kidogo kunakuwa na sintofahamu.
Yanga kuna position tatu. Striker namba 9, namba 10 na namba 6, hilo eneo ambalo kaja Damaro sasa. Unajua Young Africa namba 6 msimu ulioisha walikuwa anacheza sana Halidi. Halidi alivyoondoka mbadala akawa Musa Balakonte ambaye yeye ameshindwa kuingia kwenye kikosi. Kwa hiyo ni nafasi ambayo mwalimu anajaribu tu kufix fix, leo Mudathiri, leo sijui Dukabuya, leo sijui atacheza Ndambwile, hivyo hivyo. Eneo lingine, eneo la namba 10 ambalo tangu aondoke Stefano Aziz Ki, huyu ambaye amechukua nafasi yake ambaye ni Dumbia, yeye bado hajakizi, hajaonesha kile ambacho Yanga walimsajilia.
Ndio.
Bado Azizi alikuwa na assist, Azizi anafunga, na namba 10 wa kileo ni lazima ufanye hivyo vitu viwili. Kama sio mzuri kwenye kufunga basi assist, kama sio mzuri kwenye assist basi funga. Ila ukiwa tu unapasia tu unacheza possession game, watu watakuona tu mchezaji wa kawaida, umeelewa? Kwa hiyo hilo pia ni eneo ambalo linahitaji mtu, eneo la namba 9, mshambuliaji ambaye finisher, ambaye anaweza akapata nafasi mbili kwenye mechi akafunga zote au akafunga moja moja akakuachia. Kwa sababu washambuliaji waliokuwepo sasa hivi Yanga wanahitaji nafasi 10 ili wafunge goli moja. Sasa sio kila mechi unaweza ukapata chansi za kutosha nyingi. Sipo game ambazo unaweza ukapata nafasi moja tu, unahitaji mshambuliaji wako aiweke hiyo hiyo nyavuni. Kusema ukweli, eneo la striker namba 9 Yanga kama wanabahatisha. Huyo Dube ambaye anacheza ni mtu ambaye wana mforce, yani ile bwana tumpe muda, tuendelee kumpepea, tumshangilie labda atafunga na nini. Sasa mpira wa sasa hivi sio wa kuanza kumshangilia mtu, sijui kuanza kumtunza hela labda kesho atatufungia. Hapana. Mpira wa sasa hivi na level aliyofika Yanga inabidi wawe na mshambuliaji ambaye hata usipomshangilia yeye atafunga.
Kwa hiyo unachosema Simon Mnolela.
Sawa, tutarudi kwako Abissay Steven. Tuwashukuru sana Total Energies ambaye ndiye mdhamini rasmi wa mashindano ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON, ambako Morocco ndio mwenyeji wa mashindano haya. Na kauli mbiu ya Total Energies kwenye mashindano haya ni soka limetua nyumbani Afrika. Wakati mashindano ya AFCON yakiendelea, Total Energies imetuletea ofa kabambe ya gesi ya kupikia. Jamani, bwana, mambo ni mazuri kabisa. Unapata mtungi wa gesi wa kilo 13 uliojazwa gesi kwa 50,000 pekee, na mtungi wa gesi wa kilo 6 uliojazwa gesi ni kwa 30,000 ukiwa umekamilika na vifaa vyake. Na ofa hii kama ambavyo nimekwambia inaenda mpaka tarehe 18 ya mwezi Januari 2026 katika mikoa ya Arusha, Kilimanjaro pamoja na Morogoro. Bwana, hii si ya kukosa hata kidogo. Kwa maelezo zaidi piga hii simu bure kabisa 0800 750 242, 0800 750 242. Total Energies wanasema gesi ya Total Energies, gesi bingwa, pishi pambe.